Previous speaker. Nataka correct my previous speaker, tafadhali. Speak with facts. There is no way a common mwananchi unaweza sema ID hazipeanwi na senior people like kina Gachagua who live in those area wana data ya kutaka kuchukua kura na hawa waongei. Please ongea ukiwa sure, but directly to finance bill. And for the first time I'll rebuke Kindiki directly, the deputy president. This is not a handout economy. Kindly. Hii si nchi uchumi ya kupeananga pesa kwa rally. This is not a handout economy where you walk to rallies alafu unasema unafanya empowerment. It has never happened in the world. You cannot create employment kwa rallies. Unaenda unapeana handout alafu unakuja kutuambia ati unafanya empowerment. Sasa ukipeana handout tafadhali. And surprisingly, ile mchango wanafanya per month ya kwa rally ni more than 100 million. More than 100 million. Nyakango alitoa juzi akasema ukidocument yote within a month is more than 100 million. But yet wanasema hiyo 100 million wapeane kwa rally. Why don't you sit down in offices, come down with policies, develop projects zenye zitaemploy watu? Kibaki did it, Uhuru did it. My friend, hii idea ya kusema kwamba ati kila saa unapeana handout kwa rally, uta provide majob gapi? And surprisingly, hii 4.2 trillion ya Mbadi, it will be the most highest budget ever since 1963. It will be the most highest. But surprisingly, where inaweka value wapi? Inaweka value wapi? Question is, nimeangalia saa hii kwa education. Education pekee imeallocatiwa 700 billion. 700 billion shillings. But surprisingly, 23 public universities. Idiot, just shut up, eh? 23. 23. 23. 23. Wacha amalize the content. Na watu wa serikali leo ndo wanatusumbua.
Wacha sasa niweke order.
Haya, weka order hapo. Weka order, weka order senior, weka order. Weka order sasa.
No, mimi nimeuliza simple question. Mbona hao watu wanajitetea, wanatetea gava huku wanaleta shida? Eh? Why? Just a simple question. Hatuwabembelezi.
Na bado mpaka saa hii mambo ya HELB bado hiyo banding inatusumbua. Yet Uhuru Muigai Kenyatta between 2013 to 2017 alitumia only 1.3 trillion, na saa hiyo haungesikia HELB inasumbua, alikuwa anapeana cutting across. But huyu amemeza 2 trillion hii 700 ikipita na hakuna bado HELB itasumbua. Aya, bado wazazi wanaambiwa watalipa fee. Mtalipa KCPE, mtalipa hii 500B peleke 500B, yani 5 billion peke yake ya kuweka exam haiko. Lakini Margaret Nyakang'o, huyu madam abarikiwe pali huko. Margaret Nyakang'o, control of budget, alisema aje wakati wa AU 48 billion ilipatikana ya kukampenia AU, lakini 5B peke yake ya kuweka exam tunaambiwa wazazi walipe. Sawa sawa, enda kwa health. Saa hii USAID imetoa funding ya malaria, ya TB na HIV. Saa hii kwa budget ya Mbadi ameweka 138 billion shillings kwa budget ya health, lakini ukitafuta pahali malaria, cushion ya malaria, hizo TB, hizo chronic disease haziko. Sasa mtu anakuja anasema hapa SHA inafanya. My friend, SHA might be working, but is it efficient? The word efficient inafanya kazi yenye inafaa. Under Uhuru Muigai Kenyatta, under Uhuru Muigai Kenyatta for 10 good years, 10 good years alitumia 766 billion. Angalia kwa data yako. Lakini huyu mwenzetu anaenda kumeza nearly 11 trillion. Ukiweka cumulative budget ya kuanzia 2022 mpaka saa hii ikipita 11 trillion, 11 trillion na bado health inatusumbua. 11 trillion na bado health inatusumbua. Hii ikipita. Sababu kwa saa hii ashameza 7 trillion. 7 trillion yenye Uhuru alikopa for 10 good years. Ukiweka plus hii 4.2 inaingia wapi? 11 trillion. 11 trillion na hatuoni value, hakuna infrastructure, hakuna shule imejengwa, hakuna nini. So this is where my resolution is. I voted for William Ruto emotionally.
2022, I voted for William Ruto emotionally, but 2027 I will not vote for him because sasa saa hii naangalia kazi na matendo. Kazi na matendo. Gachagua is not the right person for this country. And please, this is why I get into politics. This is why I get into politics. Gachagua cannot tell us kwamba he's the right person for the job in presidency, yet for 2 good years alikuwa deputy president. Aliweka value wapi?
Nowhere.
Aliweka value wapi? Sienda alikuwa anatuambia mambo ya shares. Wakati watu Raila alikuwa kwa maandamano na sufuria kwa kichwa, si Gachagua ndo alikuwa anarusha tear gas. We will allow him to criticize Ruto because he's a Kenyan. But he should not deceive us that he's the right man for the job. We will use Gachagua as a puppet to criticize the government, but we will not use Gachagua as the president in 2027.
Yes.
We will not use him as the president in 2027.
Weka sellotape hapo
Sawa sawa. We are going objective. Sawa sawa. Sawa sawa. Gachagua can be the mouthpiece. Please, please, please.
The syllabus is going very fast, mheshimiwa.
I have no issue with Gachagua, but Gachagua is not the right person for the job. He can be the spokesperson of Mount Kenya. We have allowed him to be there. But for the presidency, X, there is a man called Kalonzo. Please stop heckling. I'm heading somewhere. There is a man called Kalonzo.
Yes.
Kalonzo cannot be also the man for the job.
Agenda.
Because of one thing. And I'm going to finish up.
Yes.
Because of one thing.
Mwalimu muongeze my 3 minutes.
For 5 good years, thank you, sir.
Muongeze.
Yake. For 5 good years, Kalonzo was the vice president.
Nitaongea dakika 2, muongeze 3.
For 5 good years, Kalonzo was the vice president. But wakati kina Gachagua entourage yote ilikuwa inaenda kwake. Mliona vumbi? Mliona vumbi? Sasa kama wewe huwezi jitengeleza kwenyu, nchi ndio utatengeleza. Nchi ndio utatengeleza. And then I'll ask a good question. Where did Kalonzo add value in our economy? Between 2007 to 2013 was your vice president. Wapi alifanya kazi? Ni wapi alitengeleza industry? So please, Kalonzo, we allow you to criticize Ruto, but you're not the best person for the job. You're not the best person for the job. The rest is obvious. I will go directly to my candidate.
Yes.
I'll go directly to my candidate. Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i. Ndachukua nikimaliza, ndachukua. Fred Okengo Matiang'i. Ndachukua. Fred Okengo Matiang'i. Please allow me to finish. This is very important. Fred Okengo Matiang'i, please. This is why I support Fred Okengo Matiang'i. Please allow me to finish. Allow me to finish. The reason why I'm supporting Fred Okengo Matiang'i, and I'll say this, I don't have an issue him being a project. Because you cannot be a president in any country without you being a project. But I'll say this, Fred Okengo Matiang'i has proved himself by working for Kenyans. For 10 good years. For 10 good years.
Mnaharibu dakika yangu 3. Nyamazeni hapo.
For 10 good years. For 10 good years. For 10 good years, Fred Okengo Matiang'i worked for this country. Please, wewe.
Wewe ndiye timekeeper.
Sasa wewe. Oscar, you want to speak here?
Ni ujinga tu kutuharibia content.
Sawa. Fred Okengo Matiang'i worked for 10 good years. He was in ICT, digital economy growth. He had introduced e-citizen. He was in the education, he performed. He was an interim in lands, he performed. He became internal security minister. He failed somewhere, and me, I'm very always objective. He failed somewhere, but he's the right man for the job. There is no politician out of all these anaweza sema kuna integrity. We need a manager in 2027, and I'm happy that Fred Okengo Matiang'i saa hii US ameweka conference ya kukutana na Wakenya huko. And Fred Okengo Matiang'i, surprisingly, you have the right votes. You have 16 million votes standing. Nikirudi chini kidogo, sawa sawa, nikirudi chini kidogo, hapa Nairobi. Hapa Nairobi, there is a woman I admire, but I'll head to the man that I want to correct. Where Babu Owino is, I'm requesting I need you to partner with someone because Babu Owino, you're the right person, but problem is kidogo tu ulijichafua. So you need time to redeem yourself. You need time to redeem yourself. So I'm requesting Babu Owino to partner with one lady.
One lady called, yes, Agnes Kagure. And the reason, shh, kidogo, wacha chape yangu, utaongea yako. Agnes Kagure, sawa sawa. Agnes Kagure has a history in finance, in the financial sector. He has performed well. You will come and bring yours. But I want Agnes Kagure and Babu Owino to form one ticket for 2027 governor of Nairobi. Why? Because in Nairobi, ever since 2013, hakuna governor, the highest mwenye alipata votes ilikuwa ni Mike Sonko, alipata 800,000. Sawa sawa. Babu Owino atapull votes za youth, atapull votes za Waluhya na Wajaluo. Agnes Kagure atapull votes za wanawake, wa mama wetu na the Kikuyu in general. So they'll get 1 million vote intact. So juu President Matiang'i for the balance ya watu wetu wa nyumba, Agnes Kagure he's very sober, then Babu Owino hapo deputy, tukiendelea. Asanteni sana.
Deputy.